Asante sana, pole yetu sote.
Sawa. Kabla hatujaendeleza na msiba huu, tunaona umekuja hapa hapa pamoja na Hawa Ntarejea almaarufu hivyo, na jana kuamkia leo taarifa zilisemekana kuwa Hawa amefariki, ameonekana sijui amedondoka huku akiwa amelewa, na sio tu hivyo, watu wakasema hadi kwao wakapataja sijui kwa babake Kigogo. Hebu tuelezee hii hali na umekuja naye Hawa.
Unajua unapokuwa mtu maarufu lolote linaweza kuzushwa. Yaani ndio umaarufu una pande mbili, faida na hasara. Kwa hiyo kuzushiwa vitu mbalimbali ndio hasara ya umaarufu. Kwa hiyo hata Hawa mwenyewe madhali alikubali kuwa maarufu, kwa hiyo ni lazima ayakubali yote. Hawa kwanza hatumii kilevi chochote. Nafikiri hata mnamuona yuko vizuri, analea watoto wake, hana kile chochote ambacho anakitumia. Kwa hata huyo aliyezusha nafikiri alitaka tu kutengeneza taharuki. Lakini kwamba Hawa huwa sio analewa, anadondoka, sio anafanyaje. Hawa ni binti ambaye alipitia changamoto kubwa sana, akasaidiwa matibabu na Diamond Platnumz kipindi hicho, akarudi kuwa sawa, na alipotoka soba hakuwahi tena kurudi soba kwa namna yoyote. Huwa anakuja tu kutembea na kuendelea labda na mambo mengine, lakini si mtu labda mimi nimemsikia sijui anadondoka kama ambavyo anasema. Kwa hiyo tu ni mtu ameamua kuzua taharuki. Kwa hiyo kuja hapa leo tumekuja kama wanafamilia, kwa sababu huyu marehemu mimi kwangu ni mwanafamilia. Kwa hiyo tumekuja na Hawa, na yeye kama msanii, mwanamuziki, mtu maarufu aje ashiriki msiba.
Sasa Hawa, habari ya
Yeah.
Salama, habari.
salama. Zungumza chochote na Watanzania kwa hali ambayo imetokea. Nafikiri hata mwenyewe ilikufikia hizi habari za kwamba Hawa umefariki dunia, mara sijui umedondoka, mara masuala ya ulevi. Watoe hofu mashabiki zako ambao bado wanakupenda wewe na bado jana usiku walikuwa wanalia kwa taarifa hizo ambazo zilitokea.
Kiukweli sio nzuri, imeleta taharuki kwa watu wengi, pia hata kwa ndugu zangu, kwa nani, watu wengi wamelalamika, wamesikitika, wamelia wengine. Ningependa tu kusema kwamba taarifa pia ziwe zina uhakika kwa sababu ya kuhifadhi watu wengine, yani kuwalinda tu watu wengine wasiwe kuweka taharuki ambazo zisizoeleweka, kwa sababu watu wengine wana mapresha, watu wengine wana manini. Kwa mimi pia sikujisikia vizuri. Sikujisikia vizuri na hata siko comfortable, kwa hivyo sijajua aliyekuwa katuma hizo taarifa alikuwa na lengo gani hasa.
Sasa
Lakini ndio dunia.
watu wakawa wanahisi pengine labda Hawa mpaka baada ya watu kugundua kwamba sio kweli, wengine wakaanza kuhisi labda una tatizo na mtu yoyote kwa nyakati hizi ambaye alitumia habari hizo kuvujisha huku kuchafua huku kuharibia.
Marafiki hawawezi kuwa wote, wala ndugu hawawezi kuwa wote, kwa hiyo mbaya wako huwezi kumjua. Kwa hiyo ndio tunavyoishi, balance of nature. Kuna vitu vingine lazima viwepo, hatuwezi kuvitoa, tunamuomba Mungu tu atuepushe navyo.
Pengine mpaka sasa hivi mtu ambaye alihusika kusambaza hizo taarifa za uongo kwamba umefariki, pengine mpaka sasa hivi mmeshamchukulia hatua yoyote ya kisheria?
No, hapana. Mimi binafsi nimemsamehe. Nimesamehe kila kitu. Siwezi kubadilisha kitu chochote. Yeah.
Amezungumza hapa Pilipili kwamba ukishakuwa msanii pengine watu hutumia huo usanii wako pengine kukutafutia vitu vibaya au kukutafutia vitu vizuri, as long as wewe ni msanii. Hebu wathibitishie mashabiki zako kwa hichi ambacho amekizungumzia hapa na Pilipili kwamba wewe kwa sasa hivi hutumii chochote ambacho kinahusiana na kilevi, na yoyote ambaye pengine liwe onyo kwa atakayehusika kukusambazia taarifa hizi, iwe mwisho na mwanzo.
Nipende kusema kitu kingine. Hii taarifa nyingine niliyoisikia hapa ni taarifa tena mpya. Kwa sababu jana nilivyoambiwa nimefariki sikuangalia, sikufuatilia. Niliambiwa kwani nani marehemu kalewa kajigaragaza kwenye mtaro. Mi sijui hata nisemeje wallahi. Muda unaongea kila muda. Kwa hiyo kila kitu kitaonekana kwa wakati. Siwezi kuweka ahadi yoyote. Namuomba Mungu tu anisaidie katika kila njia.
Amen.
Kazi upoje sasa hivi? Pia umekuwa kimya, hatujakuzoea pia hiyo.
Nimepumzika kwa sababu ya mtoto pia ni mdogo. Sasa hivi alhamdulillah kasogea, lakini Nilitaka nianze tena lakini nikapata tena msiba wa mama, kwa hiyo bado niko na refresh akili yangu kujipanga nianzaje maisha, kwa sababu kuna kipande pia kimeniacha niko peke yangu.
Tupo kwenye msiba wa Hawa pia, wa jina lako msanii mwenzako pia. Tuzungumze hili, pole zako kwake, kazi ambazo pengine ulikuwa mshafanya, ukaribu wenu mpaka ambacho kimekuleta wewe hapa.
Mi sikuwahi kufanya naye kazi. Sikuwahi kufanya naye kazi, ila nimepitia kazi zake na nimesikitika pia. Nimesikitika kwa sababu nilikuwa nampenda sana. Yeah.
Turudi kwako pia kuhusiana na msiba huu ambao unaendelea wa Hawa.
Ndio. Mimi marehemu ni wifi yangu, alipata mtoto na binamu yangu. Ya, kwa hiyo nimekuja kama mwanafamilia ambaye nimeguswa sana. Hawa ni binti mdogo sana ambaye alikuwa bado anapigania ndoto zake. Alikuwa anapigania uhai wake ili aje kukamilisha ndoto zake, lakini pia kuja kulea mtoto wake. Lakini hatuwezi kupingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu yametimizwa. Kikubwa tu tunamuombea, lakini pia tumebaki na mtoto ambaye anahitaji malezi, anahitaji upendo wetu. Kwa hiyo yale ambayo tulikuwa mapenzi tunampenda Hawa, basi yabaki kwa mtoto.
Sawa sawa.
Yeah, kwa sababu kifo kila mtu atakufa. Namshukuru Mungu.
Hawa ameugua kwa muda wa kipindi cha miaka 8 cha ugonjwa wake, na wewe umekuwa ni mtu wake wa karibu. Pengine katika ugonjwa wake mpaka kifo chake kuna kitu ambacho umejifunza na maneno pengine ambayo alikuwa anakuambia ambayo mpaka sasa hivi yamebakia ni kumbukumbu kichwani kwako?
Mimi kwa yule Hawa marehemu nimejifunza kutokata tamaa. Yaani kama mlivyokuwa mnamuona Hawa hakuwahi kukata tamaa kabisa. Yaani amekufa akiwa na nuru yake, akiwa mrembo vile vile, akiwa na afya yake. Kwa hiyo yote ni kutokata tamaa. Kwa hiyo alikuwa akiamini ipo siku, ipo siku, ipo siku. Na hiyo watu wengi hawana. Watu wengi wakiugua kitu kidogo tu anakata tamaa, na hofu ndio inamaliza watu wengi, si ugonjwa. Yaani ule ugonjwa alionao mtu unaweza usimuue, lakini watu wengi wanakufa kwa hofu. Hata kwenye ajali, kwenye nini, watu wengi wanakufa na hofu. Kwa hiyo Hawa marehemu alikuwa shujaa sana. Mimi namhesabu kama shujaa. Amekufa akiwa shujaa kwa sababu ni mtu ambaye hakuwahi kukata tamaa kabisa. Alikuwa na smile ile ile. Yaani nyinyi ambao hamuumwi mkikaa naye nyinyi mtaonekana wagonjwa, kwa sababu yeye alikuwa anajipa moyo wakati wowote. Kwa hiyo nilichojifunza ni kukubali hali na kutokata tamaa. Unaikubali alafu kisha unaendelea kupambana ukiwa hukati tamaa.
Mimi naomba nikurudishe kwa Hawa, nitarejea. Naamini taarifa wakati zinasambaa mitandaoni kwa yeye amefariki, wengi walikuwa wanakupigia wewe, na natumai hilo kutaka kujua ukweli na nini kinachoendelea. Hebu wewe tuambie pia, baada ya watu kuwa na wewe wanakupigia kwa sababu ya hizo hali, ulitumia namna gani labda kuirekebisha hii?
Mimi nilicomment kwenye baadhi ya pages za watu na kuambia si kweli, si kweli kwamba Hawa yupo, Hawa yupo, lakini pia niliwaunganisha wengine na Hawa mwenyewe kupitia video call kumuona kwamba Hawa yupo, kwa sababu hata kwenye ofisi yetu kule kwenye center watu wengi walihamaki kwamba Hawa amefariki, kwa sababu tunajua habari inawahi kusambaa. Kwa hiyo ilileta taharuki, lakini mimi nikawaambia bwana, Hawa yupo wala hajafa, aliyekufa ni Hawa mwingine, sema tu ni muingiliano wa majina. Mimi naamini hata aliyevujisha hizi habari amechanganya majina. Sasa kwa sababu majina yote ni maarufu, kwa hiyo akaona labda pengine ni kwa sababu yule alikuwa akitumia Karina. Kwa naona alivyotajwa Hawa labda na yeye alichanganya. Ninavyoona mimi, lakini kwa upeo wangu.
Alitaja hadi kigogo kwa babake.
Labda sasa ndio hivyo mtu anapata. Unajua kuna watu ukiwapa picha story wanatunga wenyewe. Unajua mtu mwingine ukampa tu picha kidogo basi akafanya mwendelezo mwenyewe. Lakini kiukweli ni habari ambayo ilileta taharuki. Mimi mwenyewe mwanzo nilishtuka sana kwa sababu ilikuwa imepita kama masaa mawili nimezungumza na Hawa. Sasa nikashangaa tena imekuwaje. Lakini ndio maisha. Ndio maisha.
Cha kumalizia.
Mimi naweza tu nikawashauri wa Tanzania, tunajua tunapenda habari. Tunapenda kusikia sikia, lakini wakati mwingine hawa ambao wanazipeleka habari wawe basi wanachuja habari zingine, kwa sababu mwandishi atatoa pengine kile anachokipokea, alafu balance inaweza ikaja baadaye baada ya kwa sababu kila mtu anataka afanye exclusive, unajua kila mtu atoe wa kwanza habari. Sasa hawa ambao wanazipeleka habari wawe wanachuja kabla ya kuleta taharuki ambayo imetokea, kwa sababu hawa watu ambao tunawazulia mambo wana familia, wana wapendwa wao.
Wengine unaweza kusababisha hata mtu kuzimia, unaweza ukapoteza maisha ya mtu mwingine kiukweli. Kwa pamoja tunapenda kusikia sikia, lakini basi tuwe tunachuja kwanza kabla ya kupeleka masikioni na macho.